Peana msaada kwa wagonjwa.
Hii serikali inaweza niua.
Utoe sauti.
Nitoe sauti.
Tuanze.
Naitwa Patrick Okumu.
07.
Nataka kuongea hiyo story ya Kasongo. Kasongo ameona ground imekuwa mbaya. Tulienda hiyo site ya Kisii, kumbe tukakuta Wakisii wanamtanganya.
Unitumia
Ameenda Western akakuta Waluhya pia wale wako huko wako na yeye.
Tumia uki
So Kasongo amekuja akakaa chini akafikiria, akaona Wakenya ni wajinga sana, naweza kuja na kuwatanganya na hii Vision 20 2060 itakuja nayo kubadilisha katiba, na tunamsoma kama Uhuru alijaribu kubadilisha hii katiba akashindwa. Kasongo tunakuangalia, Ruto tunakuangalia kwa jicho la tatu. Wache hii ulikuja na Biblia, unajua vile ulitukuja kama conman na Biblia na ukatutanganya tukaingia box. This time hakuna Biblia unaweza kuja nayo. Saa hii kila mtu amejisomea Biblia na anaelewa. Saa hii hakuna nafasi yenye Ruto anaweza kuja naye atanganye mtu kama mimi. Juu ile alikuja na Isaya 10. Na saa hii nimeisoma najua inamaanisha nini. Zile vitu alikuwa anatusomea, kumbe alikuwa anafafanua vitu zingine wrong. Mimi nilikuja nikasoma na nikaielewa sasa. So Ruto ameona hakuna mahali anaenda. Sasa amekaa tu chini akafikiria nitanganya hawa fala, nikuje nifanye nini? Nibadilishe katiba. Ukiona mpaka hata wasee wanakuambia hauko sawa. William Samoei Ruto, wewe one term ni real. One term ni real. Hizi miezi zimebaki hizi ni kama unakalia tu bonus. Na ungekuwa mwerevu, mimi ningeona hata ungesema tu acha niache hii kitu mtu mwingine aendelee. Lakini hii pressure iko huko mbele. Kama sasa unaimba mambo na kupandisha katiba, my friend, sioni kama utaenda vizuri. Nikiingia kwa huyu jamaa anaitwa sijui ni Farouk Kibet. Farouk Kibet, Sifuna si kama hawa kina Seth Panyako umeenda ukachukua. Juu Seth Panyako ni mtu sijaiona mwanaume mjinga kama Seth Panyako. Anakuja anasema wacha Wanandi wachukue kila kitu. Wacha wachukue hata mabibi zetu. Wakaenda wakachukua bibi yake na wakachukua yeye mwenyewe. Seth Panyako umetuangusha. Yaani wewe ulikuwa unalia tu njaa ndio ilikuwa inakufanya. Sasa hii umeruka uko ndani ya serikali. Hiyo maneno ulikuwa unaongea yote. Tukiingia Farouk Kibet, niko tu na wewe pato. Sifuna si ligi yako. Sifuna kwa mahali pengine penye wewe huwezi fika. Yaani sisi ndio tunafaa kucomplain kama Sifuna anatumia pesa yetu vibaya, kama anatumia kwa wasichana vile wewe mwenyewe unasema. Lakini wewe hukutoa hata shilingi moja. Wewe unakuja kucomplain kama nani? Unafaa ukome hiyo jina ya Sifuna utoe kwa mdomo yako. Kwa sababu sisi ndio tulitoa pesa, sisi ndio tunafaa kucomplain. Farouk Kibet, endelea kukawa pesa ya Ruto vile mmezoea. Hii yetu sisi tulipea Sifuna pesa na roho moja. Na kama Sifuna anakula pesa na wasichana, wacha kula wasichana, hiyo ni kawaida. Wewe yako unakula na wanaume. Si yako wewe unakula na wanaume. Kwa sababu mwanaume kamili akiwa na pesa akitaka kutuenjoy lazima atafute wasichana. Wewe yako unatafuta wanaume. Ndio maana yani wewe mwanaume mzima uanze kuchunguza mwanaume mwenzako vile anatumia pesa. Umetuangusha sana. Unafaa ufanye kazi ingine, uachane kufuatana mambo na Sifuna. Sifuna si rika yako. Na unafaa uanze kuheshimu Sifuna mapema kwa sababu 2027 Sifuna atakuwa president wako. Utakuwa unaongea hivyo. Unafaa uheshimu Sifuna, unafaa uanze kumzoea. Sasa unafaa ukiona Sifuna usiku mambo tu na kuropokwa ropokwa ovyo ovyo. Sisi Western tumeishika na iko intact. Wale watu wale tu kidogo kidogo tu wale Amini alifukuza kutoka Uganda akawaleta hapa Kenya, ndio wanatusumbua wale wanasema two term. Lakini wale Waluhya sisi wenyewe wale tumesaliwa Western, sisi wenyewe wale wasaliwa wa Western tunajua ni one term, na sisi tunajua sisi ndio Sifuna. Lakini wale wametoka Uganda hao bado ndio wanaimba hii two term. So ukisikia yule Mluhya anatoka anaimba two term, huyo ni mtu wale walikuwa wanafukuzwa na akina Museveni kitambo, na walikuwa wanakula watu, kwa sababu Uganda walikuwa wanakula watu kitambo. Ndio alikuwa yule alikuwa anaitwa Amini Tata, akasema kuliko mkule Waganda mmalize, heri hata mnaweza enda hata Kenya. Na ndio wamefika hapa Kenya, tunashangaa watu tu, Wakati Sifuna ataingia hivi, tutaanza kukakua hao Waluhya na tuwarudishe huko, kwa sababu Mluhya kamili lazima aangalie mtoto wao. Sifuna tuko nyuma yake, na Sifuna ataenda mpaka kwa debe. Na Sifuna usifanye mistake, usifanye mistake, hata ni yote tu tunataka kuwa running mate ya mtu. Tumekuwa na running mate mingi sana Western, tumekuwa na running mate mingi na hatutaki ingine tena. Sifuna tunaenda na wewe mpaka kwa debe. Hao wanangojea 2032, watangojea ile ya Museveni, lakini hii ya Western ni real. Hizi miezi zimebaki hizi ni kama unakalia tu bonus, na ungekuwa mwerevu, mimi ningeona hata ungesema tu acha niache hii kitu mtu mwingine aendelee, lakini hii pressure iko huko mbele. Kama saa hii unaimba mambo na kupandisha katiba, my friend, sioni kama utaenda vizuri. Nikiingia kwa huyu jamaa anaitwa sijui ni Farouk Kibet. Farouk Kibet, Sifuna si kama hawa kina Seth Panyako umeenda ukachukua. Juu Seth Panyako ni mtu, sijaiona mwanaume mjinga kama Seth Panyako. Anakuja anasema wacha Wanandi wachukue kila kitu. Wacha wachukue hata mabibi zetu. Wakaenda wakachukua bibi yake na wakachukua yeye mwenyewe. Seth Panyako umetuangusha. Yaani wewe ulikuwa unalia tu njaa ndio ilikuwa inakufanya. Saa hii umeruka uko ndani ya serikali. Hiyo maneno ulikuwa unaongea yote. Tukiingia Farouk Kibet, niko tu na wewe bado. Sifuna si ligi yako. Sifuna ako mahali pengine penye wewe huwezi fika. Yaani sisi ndio tunafaa kucomplain kama Sifuna anatumia pesa yetu vibaya, kama anatumia kwa wasichana vile wewe mwenyewe unasema. Lakini wewe hukutoa hata shilingi moja. Wewe unakuja kucomplain kama nani? Unafaa ukome hiyo jina ya Sifuna utoe kwa mdomo yako, kwa sababu sisi ndio tulitoa pesa, sisi ndio tunafaa kucomplain. Farouk Kibet, endelea kugawa pesa ya Ruto vile mmezoea. Hii yetu sisi tulipea Sifuna pesa na roho moja. Na kama Sifuna anakula pesa na wasichana, wacha kula na wasichana, hiyo ni kawaida. Wewe yako unakula na wanaume. Si yako wewe unakula na wanaume. Kwa sababu mwanaume kamili akiwa na tupesa akitaka kutuenjoy lazima atafute wasichana. Wewe yako unatafuta wanaume. Ndio maana yani wewe mwanaume mzima uanze kuchunguza mwanaume mwenzako vile anatumia pesa. Umetuangusha sana. Unafaa ufanye kazi ingine, uachane kufuatana mambo na Sifuna. Sifuna si rika yako. Na unafaa uanze kuheshimu Sifuna mapema kwa sababu 2027 Sifuna atakuwa president wako. Utakuwa unaongea hivyo. Unafaa uheshimu Sifuna, unafaa uanze kumzoea. Sasa unafaa ukiona Sifuna usi mambo tu na kuropokwa kuropokwa ropokwa ovyo ovyo. Sisi Western tumeishika na iko intact. Wale watu wale tu kidogo kidogo tu wale Amini alifukuza kutoka Uganda akawaleta hapa Kenya ndio.